Si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Bwana, tunapigia simu leo hii kijana mmoja ambaye anasoma taarifa kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio. Huyu bwana amejipatia jina la Paul Kirobi, the brand. Ni mtangazaji mwenye haiba, ni mfanyabiashara, ni actor na ana session zake ambazo wanazifanya mitandaoni. Anasema ask Kirobi, kama vile ambavyo watu walikuwa ki ask Kirubi.
Kirobi. Kaka,
Ndiyo kaka,
habari ya jioni.
swadata kabisa,
Naona unajitayarisha tayarisha kwenda kutupatia taarifa pale TV47.
bila shaka, bila shaka yamenoga.
Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Unasema the difference between the rich and the poor is how they utilize their time.
Ndio hiyo sasa kaka.
Ndugu yangu, wewe ni bilionea.
Kila siku ukitengeneza shilingi 5,000
Ehe.
Naam.
kwa mwezi
Ehe.
Ndio.
ni 150,000.
Ehe.
Naam.
Naam.
Huyo ni tajiri ambaye anatengeneza pesa kila siku,
Correct.
lakini yule maskini
Naam.
anaamka asubuhi kuota jua,
Ehe.
Naam.
badala afanye vitu vya muhimu kutafuta pesa.
Ndio.
Ehe.
Kwa mwezi
Eh.
anategemea kulipwa. Huyu atakuwa maskini forever.
Haujaongelea bili vizuri. Mimi sijafurahia.
Matajiri wanatengeneza pesa kila dakika.
Kila sekunde.
Lakini maskini mwisho wa mwezi.
Maskini anangoja kulipwa na tajiri.
Tena Paul,
Naam,
unapata mtu ana kazi yake namlipa vizuri, amefanya biashara yake pale, nampatia shilingi 2,000 kwa siku.
naam, naam,
Anaanza kiburi kazini, anasema mimi ni mtu wa biashara zangu. Anaacha kazi, anaenda kusimama biashara, biashara inaanguka kwa sababu pesa ilikuwa inasimamia ile biashara ni ile alikuwa anapata huko kwa tajiri. Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
naam.
Kitu kimoja tu kwenye maisha yako ndugu yangu ambacho huwezi kukisahau.
Kitu kimoja,
Naam.
nikiwa high school,
Ndio.
Naam.
mwalimu wa duty,
Ehe.
Ehe.
wakati wa kuamka asubuhi,
Naam.
Naam.
wakati wa preps,
Ehe.
Ndio.
wakati wa kwenda darasani kusoma,
Ndio.
Naam.
alinitoa kwenye usingizi nikiwa nimelala na chupi.
Ehe. Ah.
Ah.
Alinikimbiza mbio sana.
So uliishilia wapi?
Sikuwa nimejitayarisha kuamka. Sikuwa nimejitayarisha kuamka.
Uliishilia darasani ama uliishilia nyumbani kwa mwalimu?
Nilishikia darasani bwana, nikaambia watu bwana wanisaidie na kaptura bwana, kimeumana.
Yaani wakati wote ilikuwa si boxer, bali ilikuwa ni zile chupi zile.
Zile chupi, naam, ndio hivyo sasa.
Na juu ulikuwa na kitu.
Sijawahi sahau mpaka leo. It was the worst experience ever.
Sasa hakukupatia time angalau upige kaptula ndio ukimbie darasani.
Hakunipa time, alikuwa na nyaunyo bwana, watu watoke.
Akia nani? Na anapiga tu gizani atakayepata mjui.
Atakayepata mjui, ndio hivyo sasa.
Sasa Paul, unaingia pale darasani, wanafunzi reaction inakuwa gani?
Naam. Watu walipasua kicheko wakaanguka chini kakangu. Nikajawa na joto.
Ilikuwa boys school ama ilikuwa mixed?
Kasema leo mambo yameisha leo. Yes.
Ilikuwa mixed.
Ilikuwa mix kule maeneo ya Cherangani.
Akia nani bro? Hey, hey.
Sijawahi sahau mpaka wa leo.
Na juu ulikuwa na kitu?
Ndio nilikuwa na kitu.
Ulikuwa na shati, vesti ama
Nilikuwa na vesti.
vesti na chupi?
Yes, vesti na chupi. Naona ile kulala chali.
Eh.
Nilikuwa nimelala chali.
Alafu Mungu ni wa maajabu na anakupenda sana. Una bahati, ni Mungu anakupenda.
Mungu ama shetani bwana.
Unajua kwa sababu gani?
Una bahati ilikuwa alfajiri.
Baba baba. Wanasema Mungu alimheshimisha.
Alimheshimisha. Maanake muda mwingine wowote.
So my brother, sasa watu walikusaidia na nini ndugu yangu?
Ilikuwa balaa.
Ulisaidiwa na nini? Waki kila mtu amevaa yake. Haya, kwani kuna watu walivaa extra?
Ama mademu alikupa kamisi.
Jamani, I can just imagine.
Ilikuwa balaa.
Bwana oya, shukran sana boss wangu, acha tukuache bado tayarishe taarifa bwana.
Ilikuwa balaa. Naam, alafu sasa pia kuna nyingine pia nimeshawahi kamatwa na barua ya mpenzi wangu.
Ehe.
Hey, ina maana ulikuwa usikii wewe.
Nikaambiwa kwamba nimuingize box mbele ya assembly pale kwenye gwaride.
Haki ya nani?
Ehe.
Haki ya nani walikuwa watufungishe harusi hiyo siku.
Hey!
Ehe.
Mpenzi alikuwa kwa darasa moja.
Kwenye assembly mzima kwenye gwaride watu walikufa kicheko.
Ehe.
Ukisoma barua
Nikisoma barua namuingiza yule dada ako pale.
na dada mwenyewe aliingia box ama mistari ilikuwa hafifu.
Namuingiza box. Nikamuuliza umekubali umekataa?
Ehe.
Ili yeye aweze kujitetea akasema amekataa.
Labda mistari ilikuwa hafifu.
Mistari ilikuwa kali kali bwana, watu walikufa kicheko.
Hamna.
Walimu walipasuka pale.
Hawakuwa wanapasuka kwa sababu mistari ni minoma, walikuwa wanakuonea huruma. Wanakuona kama kituko.
Wana shukrani sana kuongea nasi bro.
Shukrani sana ndugu, asante kwa kupiga.
Eh?
Ah, God has a funny sense of humor bro. God has a funny sense of humor. I'm imagining ingekuwa ni zile prep za jioni.
Nasikia mademu tu. Wauliza kwani kuna nini? Hakuna kifungo.
Ukipata mahali na hii.
Njoo tukulipe. Si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.